Haya. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii fursa. Nataka niambie Masai mwenye ametoka kwa floor ya kwamba Mheshimiwa PK Salasya ameshinda Mudavadi maarufu kule Western mara 100. Uongo na wewe ni Mjaluo, jua mambo ya Nyanza. Wewe ni Mjaluo, nyamaza. Mheshimiwa Speaker, ukitaka kujua Mheshimiwa PK yako juu, angalia zile rally PK amefanya. Na hizo rally PK hafanyi kwa sababu anapanga mkutano, anapitia tu kwa soko, watu wenyewe wanakuja. Musalia Mudavadi na kuashua nafuatilia mikutano za Musalia Mudavadi akiwa peke yake. Kama ni watu wengi, ni watu 100. Wengi ni 100. Hiyo mimi nakwambia ukweli. Musalia Mudavadi wakati nilikuwa nakaa hapa Kayole, alikuja mkutano hapa Mwangaza, hapa kwa Mejja Donk. Tulikuwa watu 50 kwa kiwanja. Huyo ni Honorable Musalia Mudavadi. 50. Yule mtu unaweza niambia mimi nishtuke ni Wetangula. Wetangula naye Bungoma bado wale Wabukusu wanamwamini baba wa Roma. Lakini Mudavadi kule Vihiga na Kakamega na Busia tumemaliza biashara zake kabisa. Saa hii yule mtu ako kwa hapa juu, George Natembeya na PK Salasya, Nuru Okanga nimeshika koboli. Mimi hata Nuru Okanga naweza fanya mkutano kubwa kuliko Musalia Mudavadi huyo unaongea hapa. Niko na kura mingi Western kuliko Musalia Mudavadi. Huyo mwenye unaongea huyo ndiye amefanya Mumias Sugar Company yuko na shida saa hii. Ukituambia Musalia Mudavadi ni kama unaniambia niweke kidole kwa matako yangu ninuse. Huyo Musalia Mudavadi sisi hatumtambui. Nyinyi kama mnamtambua kama government in Western Region, Mr. Speaker, venye heshima, mimi nimesema matako yangu, sijasema ya Musalia, nimesema yangu. Si mimi niko na matako. Mr. Speaker, venye ground imekaa saa hii ni Western Region. Wale watu hawaendangi nyumbani ndio wanaweza kuja kupiga hapa siasa ya Musalia Mudavadi. In Western Region saa hii ukienda Busia unakuta watu 20 wamekaa mahali. Wanasema yenyewe huyu George Natembeya na huyu PK Salasya, hao watu ndio wako na manufaa huku Western. Hawa watu ndio inafaa tufate. Lakini hawa Mudavadi na Wetangula wametukula mpaka tunatembea uchi, hatuna mapandisa ndani. Mr. Speaker, saa hii siasa imebadilika na imechukua mkondo wake. Mtashangaa Mr. Speaker, 2027 Musalia hata saa hii tangu apewe kiti hiyo ya Prime Minister hajaifanya homecoming. Hajaita Waluhya wakunywe chai kwake. Juu hana meko ya kupika chai.
Wewe Musalia, itisha Nuru chai.
Mimi sitaki chai ya Musalia. Ninaongea hivyo kwa sababu Matiang'i amekuja juzi, amefanya homecoming. Oparanya amepewa kiti ya madeni, alifanya homecoming. Mr. Speaker, siasa saa hii ya Western muachie sisi watu wa Western. Nyinyi watu wa Nyanza mkabiliane na siasa yenu ya Nyanza. Ile nyumba yetu ya Western tumeshapata George Natembeya, tumepata PK Salasya, Nuru Okanga aka hapo, Edwin Sifuna aka hapo, na watu wengi wanakuja kumwaga hapo wakina Eugene Wamalwa. In Western Region tumekuwa intact, tuko pamoja hapo. Nani mjukuu? Mjukuu
Nuru anataka kumtusi. Endelea. Ongea vibaya.
kiatu mupa inakufanya unakuwa na kiburi. Mr. Speaker, tumeona Ruto amekuwa Homa Bay. Na mimi Mr. Speaker, unajua nimeshangazwa, Ruto amepigwa kiatu kule Homa Bay, Migori. Alikuwa anaongea hivi ati amekuwa wewe wacha. Mr. Speaker, ngoja. Mr. Speaker, mimi sina evidence. Hiyo najaribu tu kuongea kidogo ndio nikienda kwa social media nijue imekuwa aje.
But mimi najaribu kusema hivi, Mr. Speaker. Tumeona watu wamekuwa hapa, wale wanasema Ruto 10 bila break, wamesema. Mwingine amekuwa hapa amesema ati Ruto amefanya nini? Ruto amefanya nini ndiye aende nyumbani? Yaani ni kama akai Kenya. Huyo mtu akai Kenya. Ni kama ametoka Kongo. Amekuja kuchukua maoni kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Nataka niseme hivi, Mr. Speaker. Imeona saa zile lazima tukue na heshima na viongozi wa kabila zingine. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa sababu Mount Kenya tunajua saa hii mtu mwenye ako tisho Mount Kenya ni yule jamaa alimpeach Rigathi Gachagua. Yeye ndiye ako na ground Wamunyoro. Kule Kisii, Wakisii wameamua hata kama ni watu 10 wanafuata Matiang'i. Makosa ya Wakisii iko wapi? Unaona? Mr. Speaker, kule Kisii narudia, hata kama Wakisii mnawadharau ni watu 7 ama 10, wamekaa chini wakasema kiongozi ambaye tutafata ni Fred Matiang'i. Hawana option kando na Matiang'i. Ukambani wamesema hata kama Kalonzo ni muoga, watermelon, aitishe women rep, ni wao wanafata Kalonzo. Kule Western wameamua hata kama George Natembeya ni mubaya, tuko hapo kwa George Natembeya. Na Mr. Speaker,
Malizia, malizia.
Mr. Speaker, saa hii venye tunaongea saa hii, Mr. Speaker, kila jamii inajipanga. Kila jamii.
Bwana Spika, nini swali kwa member.
Omoshi ni swali? Sawa sawa, Omoshi ulize swali.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member mwenye ako kwa floor.
Oi, oi, songa songa.
Oh.
Hii ngoma umecheza hadi imekufanya akili.
Member amesema raundi Wakamba watafuata Kalonzo, Wakisii watafuata Matiang'i. So maybe Mr. Speaker, sijui kama member ni mgeni Kenya, juu kila mara mingi Wakamba wanafuataga nani? Kalonzo. So maybe hapo sielewi Mr. Speaker, nataka sielewi hapo Mr. Speaker.
Mr. Speaker, nataka nifafanue kwa hii kitu Omosha aelewe. Kalonzo Musyoka ndio kinara wa Wakamba na Wiper. Na ndio candidate wa Ukambani na ndio ako na umaarufu. Hakuna kiongozi mwingine ambao unaweza sema ako juu ya Kalonzo. Mahali Kalonzo anasemanga ni left, Wakamba wote wanaenda left. Kalonzo amesupport Raila mara ngapi? Mara tano. Tatu. Mara tatu, 15 years. Akiambia Wakamba nimeona hii. Ile dakika ya mwisho Mr. Speaker, hata wewe ulikuwa hapa Jacaranda. Wakati Uhuru Kenyatta anapambana kuleta Kalonzo kwa meza, Kalonzo akakimbia akaenda kule Umasaini, akatangaza candidate wake. Lakini after all walikuja kwa table, akakuja hapa Jacaranda, akasema Wakenya, angalieni Wakenya kwa mara ya tatu, kwa mara ya tatu Raila ndugu yangu kuja hapa, nasema Raila tosha, akamuinua juu na Wakamba akaleta kura block. So nikisema mambo ya Kalonzo namaanisha Kalonzo ndio msemaji wa Ukambani, venye Raila Odinga ni msemaji wa Nyanza. Hiyo ndio kitu najaribu kumaanisha. And Mr. Speaker, nikimalizia nataka niseme hivi. Juzi tumeona kifo ya Ong'ondo Were. Na Mr. Speaker, mimi nimeshindwa na hii government ya Ruto. Mbunge ameuliwa, DCI, makajero wa DCI wanatoka wanasema ati zile CCTV hazifanyi kazi. Hiyo ni kuhatarisha nchi. Kumaanisha adui akikuja anapiga hapo parliament na anaenda. Kuna evidence inajaribu kufichwa na lazima tuambiwe. Mimi nataka niunge Gladys Wanga mkono. Gladys Wanga alisema jana. Gladys
Unga mkono.
alisema kama hawatapata wale watu waliua Ong'ondo Were, ile mkataba inapuliwa chini.
Wanaweka chini, ndio ujue hapo kuna kitu na inakuja kulipuka. Wasipotuambia wale watu wamekilo Ong'ondo Were, hiyo MOU tunaiweka chini. Mr. Speaker, I finalized. Nafanya final. Tumeona pale Jeevanjee, pale Jeevanjee, pale Jeevanjee kuna chokora ingine pale Jeevanjee inaitwa Ben, imesema kwa social media peupe, hata akikutana na Babu Owino anampiga risasi. Mr. Speaker, hiyo kitu yenye huyo jamaa aliongea inafaa sasa huyo jamaa kuwe kwa seli. Hakuna katiba ati yenye inaongea wewe ukiwa kwa serikali ukiongea mbaya unaachwa unalala kwa nyumba yako. Okanga akiongea mbaya anatafutwa anatolewa kwa bafu akioga. Nataka niambie serikali, Mr. Speaker, sijakataa Jeevanjee ni bunge ya serikali, but lazima tuelezane ukweli. Babu Owino ni mbunge. Babu Owino kuna watu analipia school fees, kuna watu analipia rent. Wewe unaniambia kwa social media unasema ukikutana na mbunge utampiga risasi, na Ong'ondo Were amepigwa risasi. Unafikiria nini? Kama serikali haiwezi shika huyu jamaa, tutaenda tumtafute, tumlete hapa Jacaranda,
Utamwendea Jeevanjee.
tutamwendea Jeevanjee na tumlete hapa Jacaranda, na hapa akitoka kwa Land Cruiser Chiromo Mochari. Hapa hatutaki mchezo na in future president wa hii taifa, hatutaki mchezo. Raundi hii kama serikali inashindwa kufanya kazi, tutaifanya. Na nimeongea na ninajua nyinyi serikali mnanitafutanga, mkuja mnishika. Nimesema na ninarudia, I repeat again, I repeat again, without fearing. I have a confidence. When I'm speak, I have a confidence. Full confidence. Nataka niambie serikali, kama mwezi endea huyo kijana, tutaenda Jeevanjee, tumshike, tubebe yeye, tulete Jeevanjee, tulete hapa Jacaranda. Mkitoa Jacaranda, mnaenda Land Cruiser, Chiromo Motor. I rest my case, Mr. Speaker.